Tanzania misisemi kitu Bikifimbo. Mtazamaji, basi karibu katika sehemu ya nususi ya jinsia. Ni taarifa ambayo inasikitisha na tuingiza katika nususi ya jinsia, lakini itabidi tumeendelea na taarifa zetu. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia uhusiano kati ya mawifi, mashemeji, wajomba, mama mkwe, baba mkwe na kadhalika. Ni mada ambayo umeiomba sana. Wengine wenu mnasema ndoa zenu na mahusiano yanakabiliwa na masaibu kutokana na mahusiano kati yenu na mawifi. Bikifimbo, tatizo ni mawifi, tatizo ni wale wake ambao wameolewa katika boma hilo, ni wajomba, ama shida iko wapi? Watu wanafaa kuweka mkakati upi kuhakikisha kwamba tunashirikiana hivi na kila mtu afuate?
Kwanza kabla nianze nasema hongera. Sijui leo nitakuwa nakuita Kilobi ama nitakuwa nakuita Mrs.
Ongea.
Atwoli. Maanake nimeona kwa mtandao tangu Ijumaa mpaka leo nasikia tu Mrs.
Mchokozi wewe.
Atwoli, Mrs. Atwoli. Hongera. Mambo ya mawifi, ndoa ukiolewa Kilobi inakuwa na changamoto mingi.
Asante. Naam.
Na ukiolewa kwa boma ya wenyewe unafaa ujue umeolewa na watu wana tabia zao na umetoka kwenu na tabia zako tofauti.
Naam.
Pengine we ni mpole, pengine we ni mcheshi, pengine we ni mkali. Kwa hivyo unaolewa kwa ile familia, we uko tofauti na wale wako tofauti. Kwa hivyo lazima ukiolewa pale jifunze kupima vile utaelewana na watu.
Naam. Naam.
Manake watu ukosana. Watu wasisema ati oh, huwa sikosani. Umetoka kwenyu na kosana mamako na babako, ndugu yako, dadako.
Naam.
Kwa hivyo usione kitu tofauti kukosana na wale watu umeolewa nao.
Naam.
Ndiyo, ni jambo la kawaida.
Lile ambalo watu wametuandikia sana wakisema, kwa mfano kama wifi, wangependa kusikia kutoka kwako. Kama mfano wifi ama mama mkwe akitaka kitu kutoka kwa msichana wake, je, amuulize mtoto wake ama aende kwa huyu dada? Kwa sababu wengi wanasema kwamba kwa nini asiulize mtoto wake ampe, ama mtoto wake aniulize, kwa sababu wakienda direct kwa huyu mke ambaye ameolewa katika familia yao wanakuwa wamezidi. Kila mtu anamuomba, kila mtu anamuomba, wanapata, na usipopeana unapata mjomba amekupigia simu anasema, mama nisaidie pesa sijui ya nini. Wanapendekeza kama kuna mtu kwa kina mume ambaye anataka kitu apitie kwa mtoto wao.
Mimi sioni kama kuna tatizo. Manake yule kijana umeolewa pale ulimpata alikuwa anasaidia familia yake. Mimi huwa nasema hivi, ukiolewa kwa familia ya wenyewe, usivuruge watu wa hiyo familia.
Hawasemi kuvuruga, lakini majukumu wanamlimbikizia yeye, inakuwa ni mzigo. Kwa mfano wewe mama mkwe wako na dada zake, wajomba, ndugu zake, mara nyingi wanakuja kwako kuomba hela, kuomba msaada, kuomba kila kitu. Au wanapendekeza waulize mume wako, kwa sababu yeye ndio wao, kama kuna msaada ambao wewe unaweza peana kupitia kwa mume wako.
Mimi sioni kama ni tatizo. Kama wamezoea wanataka kupitia kwa kijana wao ni sawa. Manake ile familia ukiolewa pale, ule kijana ulimpata ile majukumu alikuwa tayari anatimiza. Kwa hivyo usijaribu kusema unataka watu wapitie kwako na pengine wenyewe wamezoea. Na ile ni familia yao, ile ni damu yao. Muache mwenyewe ashughulike na watu wao. Mimi hata na prefer mume wangu watu wake wenyewe wamuulize. Wasije wakasema tumemuuliza mke wake akakataa. Ni vizuri kumuuliza mke.
Aya, hiyo ya mke ndio namaanisha. Hao hawataki kuulizwa, hao wanataka mume wake ndio aulizwe, si yeye.
Mimi wanaona ni sawa, hata mimi sitaki kuulizwa. Wenyewe wamuulize ndio mwenyewe awaambie hapa ninaweza, hapa siwezi. Lakini kama ni mambo wifi yangu anataka kuniuliza mimi kitu ile hataki kijana wao ajue ama hataki ndugu yake kumwambia, anaweza kuniuliza mimi nikamsaidia. Lakini isiwe ni tatizo kwa boma unasema eti sitaki kuulizwa kitu, sitaki kusaidia. Wewe tayari umetoka kwenu, umeolewa pale. Kwa hivyo fanya majukumu ya ile boma, usibadilishe, msaidiane na mme wako. Kuna mambo mume atafanya, kuna mambo mke atafanya.
Naam.
Kwa hivyo isiwe ni tatizo hata kidogo.
Wengi wanahisi kama ni mzigo.
Hiyo ni kuwa na roho chafu. Mimi sioni kama huo ni mzigo. Kama una uwezo wa kusaidia, saidia. Manake Mwenyezi Mungu kwa familia ameweka kiwango. Kuna mtu ako juu, mwingine katikati, mwingine chini. Kwa hivyo ukiona watu wanakuuliza zaidi msaada, inakuwa ni vizuri. Lakini sio ile msaada ya kupitiliza. Mwisho wa mwezi mnangoja ndio mnapiga simu mwataka hela. Mkingoja tarehe 1 mpaka tarehe 5 mnapiga simu mwataka pesa. Hapana. Mawasiliano yawe mfululizo. Isiwe ni mwisho wa mwezi na hiyo wiki ya kwanza ya mwezi, manake kila mara inakuwa ni hela. Mambo mengine pia uliza, isiwe tu kila saa mnangoja tarehe 5 ama tarehe 31 mnaitisha pesa. Hapana, iwe ni msaada ya kila kitu.
Na kama pesa haziko waelewe pia.
Kama pesa haziko pia waambie haziko, manake pia we una majukumu yako. Mtu mzima una miguu na mikono na macho na akili, umesoma, tafuta kazi ufanye. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekupa hiyo uwezo uweze kutafuta kazi, lakini usikae tu chini unasema ndugu yangu ako mjini anafanya kazi, kwa hivyo mwisho wa mwezi nitakuwa napiga simu ataka kusaidiwa. Hapana, uko na miguu na mikono na macho na akili, tafuta kazi ya ziada Ufanye, ujitegemee we mwenyewe, usimtegemee ndugu yako, manake akishaoa pia yeye ana majukumu yake, ana watoto wake na familia yake. Isiwe ni kero mnakerana kwa boma bure kwa sababu ya mambo kama hayo.
Kukiwa na makosa, mfano wewe umemkosea mama mkwe, unahisi kwamba ni bora kuje kwako kabisa kabisa kwambia umenikosea, ama mwambie mume wako?
Tangu lini mama akaja kukuomba msamaha? Yule mama mkwe ni kama mama yako,
Si kuomba msamaha, kukwambia kama umemkosea. Akihisi kuna pahali ambapo umekosea,
ni vizuri akwambie. Kwa nini namwambia akwambie wewe, akupigie simu, akuelezee mtoto wangu umefanya hivi na hivi.
akwambie wewe ama akwambie mume wako?
Yule mama ni kama mamako mzazi yule amekuzaa. Maanake hata wewe ukikosea mamako, si mamako mwenyewe atakupigia simu. Haizi kuambia babako hebu pigia msichana wako simu amefanya hivi. Hapana. Mamako mwenyewe yule ni kama mamako wa pili. Lazima akuongeleshe, mkwe na ile mahusiano, asije anakutangaza kwa wasichana wake, anakutangaza kwa vijana wake. Na kuna wale wasichana nyinyi mawifi pale nyumbani, hamjajaliwa ndoa. Ndoa ni majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usisumbuane pale nyumbani unasema hapa ni kwetu, unamsumbua wifi yako, mke wa ndugu yako. Unaambia mama, unamchochea huku, mnamchochea wifi yako. Usifanye hivyo. Manake pia wewe unatoka pale kwenyu utaolewa kwa boma ingine, na huwa wanasema ukimpimia mtu chai kikombe nusu, pia wewe maisha atakupima hivyo hivyo. Kwa hivyo wale mawifi pale nyumbani, msimee pembe, mnamea kiburi, mnasema ulikuja hapo kapata vitu hapa kwetu. Hapana. Tulia, enda polepole, Mungu akubariki na ndoa yako. Mpende wifi yako, manake yule ni kama dadako. Usione kwenyu kuna kila kitu unasema ulikuja hapo kaolewa umetupata na mali. Hiyo ni mali ya babako na mamako, si mali yako. Na babako akifa leo ama mamako, mtu akiaga huwa anaenda na mali yake. Hiyo ni kitu mtu uweke kwa masikio yako ikuingie vizuri. Mtu akiaga anaenda na mali yake, manake hukutia bidii kwa hiyo mali. Kwa hivyo usikae pale nyumbani unavuruga watu unasema mali ya babangu, mali ya mamangu, eti umeolewa hapo umekuja ukapata kila kitu. Hapana, Mwenyezi Mungu alitaka aolewe hapo mali kuna kila kitu. Pia wewe omba Mwenyezi Mungu akupatie ile boma iko na kila kitu, lakini usimvuruge wifi yako mpaka wengine mmezaa pale nyumbani mnatukana mawifi zenyu, unasema haujazaa hapa kwetu, hujazalia ndugu yangu, hujafanya nini. Hapana, enda taratibu, manake mtoto na ndoa ni majaliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anapeana ndoa. Kila mtu angekuwa anapeana ndoa, basi kila mtu angekuwa ameolewa, ama pia wanaume wote wangekuwa wameoa. Kwa hivyo mawifi pale nyumbani, enda taratibu. Mtoto wako umemzaa pale nyumbani, usifanye fujo pale nyumbani. Unamfunza mtoto wako tabia mbaya mpaka unamwambia kwa nyumba ya wifi usiingie, usiende kumwoshea vyombo. Wifi akikwambia hebu mwanao aje aniangalie mtoto kidogo, nataka kukimbia sokoni, unamwambia katafute mfanyikazi. Hapana. Ishi na wifi yako vizuri, manake hujui atakusaidia vipi kutoka kwa ndugu yake ama atakutengezea vipi maisha yako. Usiseme tu hapo kwenyu ndio umetia mizizi, utaki kuolewa, utaki kutoka nje utafute kazi, manake wazazi wako wako na kila kitu. Mawifi jamani, pale nyumbani mtulie. Mashemeji pia wale hamjajaliwa wake, hamjajaliwa ndoa, hamjaoa pia nyinyi, enda taratibu. Wacha kunywa pombe unakuja kutokana na bibi ya ndugu yako, unakuja kumwambia maneno makubwa makubwa. Hapana, enda polepole. Maisha ni kuvumiliana, kustiriana na kuishi vizuri na watu. Ukiwa mtu huwezi kuishi vizuri, huwezi kuendelea kwa hii maisha. Ndio maana wengi wenyu siku hizi mko na chuki, mko na machungu. Watu wako na hasira siku hizi. Unaongelesha mtu anakujibu vibaya, unasalimia mtu anakujibu vibaya. Maanake mmebeba mizigo ya hasira. Jiulize leo, Mwenyezi Mungu akikwambia kesho, leo ndio siku yako ya mwisho, utanilaka na machungu mpaka lini? Kuna mashangazi pale nyumbani, hampendi watoto wa ndugu zenu. Ukiona watoto wa ndugu yako wanakuja, unafunga mlango, unasema hakuna chakula. Wengine wazazi walikufa kitambo, mmeachiwa boma, hamtaki watoto wa ndugu zenu pale nyumbani. Ukiona bibi ya ndugu yako anakuja, unafunga mlango, unajipatia shughuli. Huwezi kupikia watoto wa ndugu yako, huwezi kuwapatia chakula. Kwa nini? Jiulize, nimeachwa hapa kwa hii boma, nimezeeka kwa hii boma, mbona nisikumbatia watoto wa ndugu yangu wanitunze hapa nyumbani? Maanake unazeeka. Ukijifungia hiyo nyumba, unasema nyumba ya ati permanent ya babako, kesho utakuwa wapi kama ukigonjeka? Na wale wajukuu na katawa hiyo boma ndio watakuja wakusaidie, waseme hebu mwangalieni shangazi. Maanake ndugu yako hawezi kukuja kukuosha kama umelazwa, hawezi. Ni hao wajukuu na kataa ndio watakusaidia. Kwa hivyo mashangazi pale nyumbani muangalie, kwa nini unamchukia mtoto wa ndugu yako? Kwa nini unachukia bibi ya ndugu yako? Pendaneni, muishi vizuri. Wacha kufunga milango unasema watoto hawezi kuingia hapo. Wacha kufungia chakula unasema watoto hawezi kuja hapa wakakula. Maanake duniani tunapita, na mtu kishakula unaenda chooni, hicho chakula kiendi popote. Kwa hivyo penda wale watoto wa ndugu yako. Wacha kuwekea watoto wenyewe laana unasema hata hao wataka kwa hii boma manake mimi sijaolewa. Hapana, ni makosa makubwa. Wewe pengine Mwenyezi Mungu alisema utakosa Ndoa utakaa pale. Manake sio kila mtu atajaliwa ndoa, huwa anasema. Kuna wale watabarikiwa kuolewa, kuna wengine hawataolewa, kuna wanaume hawataoa, kuna wanaume hawatazalisha wanawake. Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usikae unasononeka, unakaa na hasira, na vile unajiwekea hasira ndio zaidi Mwenyezi Mungu anakunyima. Watu wawache kukua na hasira. Ishi vizuri, weka moyo wako uwe msafi na utaishi na watu vizuri.
Naam. Tukimalizia Bi Kifimbo, kukiwa na mgogoro, hapo ndo shida iko. Mwanamume anashindwa aegemee upande wa dada zake, upande wa mama yake ama upande wa mke wake. Kumbuka mke ni mmoja, familia ni nzima, lakini hiyo ni familia yake pia. Iweje?
Siku zote huwa nasema mwanamke yule ameoa, mwanaume ndiye anajua anampa nini. Na siku zote hakuna wifi atavunja ndoa, hakuna mama mkwe atavunja ndoa kama huyo mume wako hajashirikiana nao. Mume akiweka boundaries, sitaki mchezo na mke wangu, ni hivyo. Kwa hivyo hata muongee mfanye nini, mume kama ako saidi yako, hakuna mtu atakusumbua kwa ndoa. Zile ndoa wanawake wanasumbuliwa ni kijana kidogo ako kwako, akiachana na wewe akienda kwa nyumba ya mamake anaongea vitofauti.
Basi.
Lakini ukiwa na msimamo mmoja, unajua huu ni mke wangu, mama watoto wangu, manake yeye ndio umeoa, ninyi ni mwili mmoja. Vitabu vya dini vinasema vipi ukiolewa? Mkioana, ukioa mnakuwa mwili mmoja.
Naam.
Kwa hivyo ukiegemea mke wako, unajua mke wangu hata waseme nini, ni mke wangu.
Naam.
Hakuna mtu atasumbua mume wako ama mke wako, hakuna mtu atamsumbua. Kwa hivyo wanaume mbadilike hapa nje, mfungue macho. Usifanye watu wanamdharau mke wako, wanamtusi na wewe unanyamaza, unaambia mke, wacha nitaongea nao. Hakuna mambo ya kuongea.
Unajua huyo ni mama yangu.
Ati mama yangu sijui dadangu, hapana. Yule ni mama watoto wako na huo ndio ubavu wako. Tangu lini ubavu ukatupwa mwili ukabaki hivyo? Kwa hivyo wanaume hapa nje muangalie, jiulize, kwa nini navurugiwa bibi na huyu huyu mke ndiye amekuzalia na kuangalia watoto wako pia? Wengine hata amefanya umepanda daraja, lakini unaona dada zako ndio wanafaa kuliko mke wako. Hapo wanaume wanakosea, wabadilike. Hilo jambo wanaume hapa nje muangalie. Mke wako ashinda wanakuja kupigana hapo nyumbani kwako, wanamtusi, anabeba vitu anaenda kwao, na wewe unanyamaza unasema ngoja nitamsikiza mamangu nitaongea. Hapana. Kalisha mamako chini, mwambie mama, tupeane heshima kwa hii boma, tuishi vizuri, tuishi kwa amani.
Naam.
Manake saa zingine mama huwa anapitiliza. Na wewe kama ni mama mkwe pale unasumbua msichana wako, hebu jiulize, wewe ulitoka kwenu ulisumbuliwa kwa hiyo boma? Manake pia wewe ulitoka kwenu ukaolewa kwa hiyo boma. Kwa hivyo usimsumbue yule msichana wa ule bibi ya mtoto wako.
Naam.
Manake wasichana wako pia wataolewa, watasumbuliwa huko huko kwa hiyo ndoa.
Naam.
Kwa hivyo wamama wabadilike pia.
Naam, wamesikia kabisa.
Asante.
Mwelekezi wangu Waudi ananiambia muda wetu umekwisha, acha nisome tu ujumbe mmoja hapa. Jumbe ni nyingi sana. David Peter Mutende Wesu anasema tena kwa kiasi kikubwa mno, kwanza 70% huvunjika kutokana na hao mashemeji na jamaa wa ukoo, ila tatizo kubwa ni kufuata mila zetu za kusikiliza bila kuchanganua na kujua lipi ninaloambiwa ni kweli na ni lipi ni la kutenganisha. Ndio maana utaona werevu wa maisha ukaa mbali na hawa watu, lakini kuyahepa kabisa ni nyinyi wenyewe ambao ni wahusika. Kumbuka siku hizi tumejisahau kuwatumia wazee kusuluhisha na kuchukua maamuzi ya haraka mwenyewe, kisa ama kisha dada, mashemeji na ujirani eti wamesema. Mtazamaji, shukrani sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN Leo Weekend kwa jumla. Natumai kama ni wewe ulikuwa umetuandikia ukasema kwamba unakabiliana na matatizo kufuatia mambo ya mawifi, shemeji, mama mkwe, iwapo wewe ni mmoja katika hivyo vitengo vyote, umepata kujua ni wapi ambapo unapaswa kuwa na ni kipi ambacho unafaa kukifanya. Mimi ni Mary Kilobi, Mola akiridhia tukutane tena hapo kesho kwenye taarifa za KTN Leo. Mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresho Witi. Kwa heri.